Siku moja baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Wajir kuhudhuria mkutano ya magavana ya kuadhimisha ugatuzi nchini.
Excellency Mohamed Mohamud, Wajir.
Mapema hii leo, Mohamud alihudhuria kikao cha baraza la magavana ambapo walikuwa wanajadili changamoto zinazokabili kaunti 47.
Is right here. Next to the
Isitoshe, Mohamud alihudhuria mkutano wa mawaziri na magavana uliongozwa na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i.
Someone I cannot see.
Cha kushangaza ni kuwa gavana wa kaunti ya Wajir Ali Ahmed Mukhtar pia alihudhuria kikao hicho.
The next. Owiti, Homa Bay. Siaya. Very good. Bungoma. Murang'a. Representing by Governor Makueni. Very good, Deputy Governor. No, that's not Wajir. Why is Wajir? Mahmoud. Mahmoud ako wapi?
Governor Wajir is here, Chair.
He's not there. There are two of them. Okay. Deputy Governor.
Hali hiyo ilizua sintofahamu katika kikao hicho, huku viongozi hao wakiachwa vinywa wazi kutofahamu ni nani gavana kamili. Fahali wawili wakipigana, nyasi ndio huumia. Na maelfu ya wakazi wa Wajir wamebaki katika hali ya hatihati wakihofia mgogoro kati ya viongozi hao utaathiri huduma katika kaunti hiyo. Aidha, Mohamud alilazimika kuondoka katika mkutano huo baadaye. Mukhtar aliapishwa mwezi Mei kama gavana baada ya Mohamud kung'atuliwa mamlakani na Seneti. Hata hivyo, amekuwa na wakati mgumu kuwakilisha kaunti yake kwani baraza la magavana limekosa kumkubali huku wakiendelea kumuunga mkono Mohamud hadi pale kesi iliyoko mbele ya mahakama itakaposikilizwa na kuamuliwa. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.